Ni katika mkutano wa mbunge Doto Biteko na wananchi ambao wanamueleza kuguswa na fursa zinazotolewa ambazo kama wananchi hawajawezeshwa kielimu basi fursa hizo hazitakuwa na faida kwao. Pia wanataka kujua juu ya ahadi ya serikali ya kutoa milioni 50.
Tunaambiwa kwamba pesa itatoka ya mkopo, tutaipokea, lakini sasa nauliza kwamba hiyo pesa ikitoka bila elimu tutaitumieje? Kwa sababu mimi ninavyoona hata hiyo pesa tukiipokea wakina mama kama mkopo kwamba tufanye ujasiriamali, bila kuelimishwa hatutaweza. Yafikia kwamba mimi nikidraw ile pesa nitaenda nikanunue wax, nitanunua nyama na kadhalika katika familia yangu.
Wakazi wa eneo la Katente wanajishughulisha pia na uchimbaji ambao wengi wao ni vijana. Wanajikita kutaka kujua mbunge anawasaidiaje maeneo ya uchimbaji.
Wachimbaji wadogo wadogo walio katika bunge la jimbo lako watafaidika vipi au utawasaidiaje waendelee na kazi hii ya uchimbaji mdogo mdogo?
Tunaomba na sisi tungepata mikopo vijana ili tukaweza. Tunakuomba mheshimiwa, utuangalie sana vijana kwamba ni nguvu ya taifa na tunaotakiwa kulijenga taifa.
Wilaya ya Bukombe kuna leseni za wachimbaji wadogo 86, lakini pia mbunge Biteko amewataka wachimbaji kujiunga katika vikundi na kuwataka wananchi kuwa na subira kuhusiana na milioni 50 ambazo sasa zinafanyiwa mikakati thabiti.
Kwa hiyo kwanza tunaandaa sera, tunaiandalia na sheria yake, baadaye milioni 50 hizi zitaanza kutoka kwa kila kitu. Na hii ni ahadi ya miaka 5. Hatukusema mkituchagua tu kesho tunaleta milioni 50. Unatengeneza utaratibu. Tulichoahidi tukasema kwamba mkija kutuchagua kitaanza mara moja, ni elimu bure.
Mbunge Biteko amewaahidi wananchi kuwaletea watendaji ambao watatoa elimu ya ujasiriamali na fursa ya mikopo inayotolewa kwa ngazi ya halmashauri.